Na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai.
He's an awesome God. Amenipa such an awesome song. And I'm never lonely. Amenipa such an awesome love. He is an awesome God. And I wanna tell it too.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama una furaha ndani ya nyumba ya Mungu, piga makofi na vigelegele kwa furaha. Haleluya. Amen. Tumepata neema nyingine tena ya kujumuika pamoja katika hekalu la Bwana. Kwa wale waliokuwepo jana katika semina iliyokuwa inaendelea, tulikuwa pamoja na nilizungumza kidogo katika somo lililokuwa linafundishwa jana. Waliobarikiwa jana, pigeni makofi. Amen. Basi sina mengi ya kusema, labda nirudie kujitambulisha kwa wale ambao hawakuwepo jana wanifahamu. Naitwa Betha Sylvester Buganga, lakini jina maarufu ni Mrs. Njige au Mama Bishop. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana, tunawakaribisha sana Kigoma. Tuko mahali pale tunamtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumtafute Mungu kwa bidii maana tutamuona. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, jana tulijifunza mambo mengi tangu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na jana Jumamosi tulikuwa na kitu cha namna yake. Nataka nikupe maagizo. Jambo la kwanza, natoa maagizo katika kitabu cha Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Mtu anisomee.
Yoshua 1:8.
Yoshua 1:8.
Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Neno la Mungu linasema, ndio,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utapostawi sana.
ndio, ndio, ndio. Amen.
Amen.
Amen. Mimi Biblia nilionayo inasema, hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humo, nawe utafanikiwa na kustawi pote uendapo. Nimezungumza mambo mengi hizi siku kadhaa zilizopita. Leo nataka nikupe maelekezo ya kushika hili neno, kuzingatia neno la Biblia, utafakari maneno ya maandiko yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki usiku na mchana, kuhusu jambo unalotaka litokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka jambo litokee katika maisha yako, jifunze kusoma na kutafakari maandiko haya. Bwana asifiwe sana. Lakini katika mambo yote ambayo nataka niseme leo, nikiwa nimekuagiza kutafakari kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Neno unapoliweka neno kwenye moyo wako, ukalitafakari, ukalipindua pindua, ukalifikiria, ndipo litakapoanza kuumba nguvu, na ile nguvu ukitamka italeta matokeo mazito. Jana nilikuwa nafundisha kuwatamkia watoto wako. Jana nilikuwa nafundisha kuwafanya watoto wako waje wastawi na wewe ustawi. Kama hii ndio siri kwamba kupitia neno utaweza kutamka. Wakristo wengi tunaingia kwenye kuomba, lakini maombi yetu ni mepesi kwa sababu tunayaomba nje ya maandiko, tunayaomba nje na neno. Watu Mungu aliyeruhusu waandishi 40 waandike kitabu hiki hakuwa mjinga, alimaanisha ya kwamba kupitia maandiko haya watu wakiweza kuyatafakari, wanapoyatumia yale maandiko, sio lazima unakiri kwamba imeandikwa hivi hivi. Wewe Unatakiwa ujue lile neno limenenwaje. Wakati unapoomba, unapozungumza, ulipachike kwenye maneno yako. Unachoombea utakiona, kwa sababu Mungu anatazama neno, anasikia neno, anafuatilia neno, anasema analitazama neno apate kulitimiliza. Kwa hiyo ukizungumza kupitia hili neno, kuna vitu vitatokea. Kuna maandiko mengi katika Biblia, lakini tuna watu tunaenda kwa waganga eti mkatafuta msaada. Unataka nikupe ushauri huu. Kuna neno kwenye Biblia, kwa sababu katika ulimwengu wa mwili na wa roho, chochote unachokiona kinafanyika kwenye mwili kilishafanyika katika ulimwengu wa roho, ama kinaweza kufanyika katika ulimwengu wa roho katika ubora kuliko ambavyo kinafanyika katika ulimwengu wa mwili. Unapaswa kujua namna ya kutumia, namna ya kujiconnect na neno, namna ya kulitumia neno na namna ya kuliachilia neno kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Nitakupeleka katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi, maandiko yote, mafungu yote ya kitabu cha Zaburi yanaweza kagawanya kwenye makundi 13. Tunaweza tukayagawa maandiko yote, kitabu chote hiki cha Zaburi, maandiko yale yote tunaweza tukayagawa kwenye makundi kama 13. Amen. Sisemi mimi sehemu za Zaburi, hapana. Nazungumza, chukua Zaburi zote, yale mafungu 150 yote, tunaweza tukayasambaza yale maandiko kwenye matumizi ya aina 13. Labda nitumie lugha hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaweza tukasambaza yale maandiko katika mafungu 13. Watu wengi wamefikiri kitabu cha Zaburi ni nyimbo tu. Kitabu cha Zaburi ni nyimbo, lakini ni maombi. Haya ni maombi yaliyoombwa na watakatifu wakiadresi shida na changamoto za kila namna. Bwana asifiwe sana. Mtu akikila kitabu cha Zaburi kama kilivyo kulingana na maeneo anayotaka itokee, yale maneno yakikujaa sana, utajikuta ukianza kuomba, utaombea vitu vitatokea mpaka utashangaa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu kitabu cha Zaburi ni maombi na ni nyimbo. Haleluya. Ni shukurani, ni sifa, imejaa kila aina ya vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kundi la kwanza, mfano nitaja haraka haraka, lakini nataka nikupeleke sehemu moja. Ninataka ujue kupambana. Mwambie mwenzako lazima ujue kupambana, lakini usilipize kisasi. Amen. Askari mzuri ni yule aliyefundishwa mbinu zote, ila sasa ataamua atumie silaha ipi. Amen. Atumie kitu gani katika kupambana na hali fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini haina maana kwamba asiwe na mafunzo. Hapana, lazima awe na mafunzo. Sisi wa Kristo tunafundishwa kusamehe. Amen. Ndio silaha yetu kubwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunafundishwa pia kujilinda, kujihami, na tunafundishwa kushambulia. Bwana asifiwe sana. La kwanza ni zaburi za haleluya ama zaburi za sifa. Sitazitaja hizi, ziko nyingi sana kwa sababu muda hautoshi. Ningelikuwa nafundisha semina kuhusu kitabu cha Zaburi, tungezifuatilia moja baada ya nyingine. Amen. Kundi la tatu ni zaburi za sala na maombi. Kundi la nne ni zaburi za toba. Kundi la tano ni zaburi za nyimbo takatifu za historia. Hao ni glory na mashaka. Nyimbo takatifu za historia. Zaburi ya kundi la saba ni zaburi za liturujia au zaburi za utaratibu. Na kundi la nane ni zaburi za tumaini na kujitoa. Kundi la tisa ni zaburi za hija. Kundi la 10 ni zaburi za nyimbo za uumbaji. Kundi la 11 ni zaburi za kuelimisha na hekima. Kundi la 12 ni zaburi za kifalme na kimasihi. Kundi la 13 ni zaburi za laana.
Na tatu.
13 ni zaburi za laana. Sasa mimi nataka nizungumze kwenye hizi zaburi za laana, kwa sababu zaburi za laana ni zaburi ambazo zinaitia hukumu ya Mungu juu ya waovu. Wanasema kuna chuma ulete kwenye mashamba. Wewe nenda kwa shamba lako na hizi zaburi, zunguka lile shamba lako, Bwana ataweka ulinzi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika principles za uponyaji, zinasema kuna tiba za aina mbili. Amen. Kuna tiba ya kiroho na tiba ya kimwili, si ndio? Sawa. Sasa ukienda katika tiba ya kimwili, madaktari wote wanakubaliana na mimi na wanaweza wakakiri haya ninayokuambia.
Nataka nitumie huu mfano ili ukanielewe ninachozungumzia hapa. Bwana asifiwe sana. Kwamba katika kanuni za kumtibu mwanadamu, dawa inaingizwa kwenye mwili wa binadamu katika hatua tatu, kwa njia tatu tofauti. Amen. Njia ya kwanza ni njia ya kupaka juu ya mwili. Ukienda kwa daktari ukamwambia nimeumia hapa, sijui maumivu ya nini, atakupa dawa ya kupaka yale maeneo, si ndio jamani? Amen. Ile dawa inapaswa kuingia kupitia ngozi, unapaka juu pale. Amen. Unanielewa? Mwingine atakwambia ndo ile kienyeji, unaambia kajipiga na mvuke. Unajipiga mvuke juu, utajipiga mvuke tumboni, juu huku. Kwa hiyo maana kwamba dawa ile inapenya kupitia ngozi. Amen. Njia ya pili ni njia ya kumeza. Utapewa vidonge, utaambia nenda ukafanyaje? Ukameze. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utameza vile vidonge, vile vidonge vitaingia tumboni, utakunywa na maji, vikiyeyuka kule tumboni vinaanza kulitafuta tatizo, vinaanza kulishambulia tatizo, unajisikia uko afadhali. Amen. Njia ya tatu ni njia ya kuingiza dawa kupitia mishipa ya damu, veins. Unapigwa msindano kwa tako, sijui wapi, ile dawa inatembea kwa damu, inaitafuta tatizo kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Ambacho ninachomshangaa Mungu ni hiki: hizi njia za kibinadamu, hizi njia za kimwili, kila moja haiwezi kaingilia njia nyingine. Kwa mfano, njia ya kupaka dawa juu ya mwili huwezi ukachukua ukaanza kupaka ndani ya kinywa. Madaktari mtanisaidia, kama dawa ya kupaka juu ya ngozi inaruhusiwa kuwekwa uibete, inaruhusiwa daktari? Inaruhusiwa? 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 Hapana. Amen. Mtu wa maabara inaruhusiwa? Musa, wewe umesoma mambo ya maabara haya. Hairuhusiwi. Bwana asifiwe sana. Ninataka nikufundishe vitu ambavyo ni applicable, ni vitu vinaishi. Bwana asifiwe sana. Sasa kinachoshangaza kwamba njia za kibinadamu ya kimwili unatumia sehemu moja tu, hutaiweka huku, hapana. Bwana asifiwe sana. Ile inayotakiwa kuingia kwenye mshipa, mpendwa, kama utataka kuchoma sindano alafu daktari akachukua akapiga alafu akaimwaga hapa kwenye tako, akakwambia nenda nyumbani utapona, amekudanganya. Amekudanganya. Ile ngoma lazima itembee kwenye damu. Ile kitu lazima ipende kwenye nini? Kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maana njia za kimwili ziko limited, kwa maana nyingine ziko limited, zina mipaka kwamba haiwezi kutoka huku ikafanya ya huku. Sasa njia ya kiroho ni combination ya njia zote ngapi? Njia ya kiroho ni combination ya njia zote ngapi? Yale maombi yatapenya kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana ninasema leo, kwa sababu kuna hiyo combination ya nguvu tatu iko hapa, wametengeneza, wanasema eti kuna dawa tatu. Hapa ndipo pana dawa tatu, kanisani pana dawa tatu, ndani ya mhubiri pana dawa tatu, ndani ya nabii pana dawa tatu. Dawa tatu ni hivi: utaponya magonjwa yaliyo juu, utaponya magonjwa yaliyo ndani tumboni, utaponya magonjwa yaliyo kwenye damu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa nini urudi nyumbani na ugonjwa wako? Niamini kama mtumishi, neno hili litathibitika kwako. Utarudi nyumbani ukiwa umefunguliwa. Utarudi nyumbani ukiwa umebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni katika principle ya uponyaji. Ni principle ile ile inatumika hata unapoenda kwenye mambo mengine sasa ya kimwili. Mfano, unataka kuweka zindiko kwenye nyumba yako, yako maneno ukiyatamka yatapenya, kwa sababu hakuna limitation. Maana maombi hayazuiliwi, maombi hayana kinga, maombi hayana ngunguma kwamba utayapachi. Yataingia kwa watoto, yataingia kwenye shamba, yataingia kwenye nyumba, yataingia kwenye duka, yataingia kila mahali kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka uamini maombi kuliko unavyoamini mti. Nataka uamini maombi kuliko unavyoamini mzizi. Nataka uamini maombi kuliko unavyoamini hirizi. Nataka uamini maombi kuliko unavyoamini mapepo. Nataka uamini maombi kuliko unavyoamini majini. Bwana asifiwe sana. Siri ni hii tu, maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako. Maneno ya kitabu hiki yatafakari usiku na mchana. Chochote unachoombea, yale maneno yakiwa yamekukaa ndani, alafu unayatoa mwenyewe, utaona mabadiliko.
Kuzidiwa na Waislamu ambao wanaweza kusoma rubani. Wakristo tunayo nguvu. Bwana asifiwe sana. Tunayo nguvu. Huyu jamaa aliyeiba keyboard hapa, maiki, ni kumsamehe tu. Lakini tukiamua wapendwa, hizi zaburi ninazoenda kukuonyesha, kukuambia, Baba ni silaha. Bwana asifiwe sana. Zinafanya kazi ya kukinga, zinafanya kazi ya kulinda. Kwa sababu neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaweza. Sharti moja tu. Unapoomba, Waislamu wanasema una kubri kiasi gani? Unapoomba una kubri kiasi gani? Yaani umekubalika mbele za Bwana kiasi gani? Una sifa za kuomba, una sifa za kuyatumia haya maandiko. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana juzi nikafundisha, jiepusheni kwa uguzi baba zenu wa kiroho, kwa sababu wamekula mafungu ya kutosha. Akiyageuza yale maneno yanayotaka baraka kwako, ujiulize ni kitu gani kinatokea. Anasema pepo toka na pepo inachomoka. Akigeuza hiyo kanuni anasema sasa wewe nisikuone kwenye uso wa nchi, utaipata. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunzeni kutumia nguvu mlionayo, lakini kwa ajili ya kusudi la Bwana, kwa ajili ya shauri la Bwana. Bwana asifiwe sana. Mimi ninataka chochote ulicho nacho kilinde, chochote ulicho nacho ukipiganie, chochote ulicho nacho ukihifadhi. Usimwache adui eti anakupokonya kitu wakati umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe sana. Wewe mkumbushe Bwana ulinena, utaenda mbele za Bwana, utamwambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha sasa naongea kwa kifupi, alafu nataka niingie katika jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nakupa hizo Zaburi. Zaburi ya 7, Zaburi ya 7 inasema ni sala ya mtu anayedhulumiwa.
Bwana
Sala ya mtu anayedhulumiwa. Dhuluma imekuwa nyingi, amedhulumiwa kila mahali, anataka Mungu aingilie kati, akaiondoe ile dhuluma. Mungu aende aondoe dhuluma. Unaweza ukadhulumiwa mke, unaweza ukadhulumiwa mume, unaweza ukadhulumiwa mtoto wako, mimba imepotea, unaweza ukadhulumiwa mtaji wako, mtaji unafilisika, unaweza ukadhulumiwa mazao kwenye shamba lako, unaweza ukadhulumiwa chochote kwenye maisha yako. Zaburi hii ukijikunja nayo ukamlilia Bwana katika zaburi hiyo ya dhuluma, Bwana anasikia, Bwana anarejea, Bwana anawapiga maadui, Bwana anawafanya maadui wakuache wakimbie kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuko dhaifu kiasi hicho. Mtu asituone kwamba Wakristo ni dhaifu. Ndio, watu wengi wametuita majina ya kwamba eti tunaomba, tunalia, eti hatuna issue. Nataka nikwambie tuna issue. Riaka baba sana. Nataka nikufundishe siri ya kutamka.
Amen.
Katika principle za kutoa unabii. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Chochote ulicho nacho ni cha kwako. Cha kwako ni cha kwako. Mtu asije akakunyanyasa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu umefundishwa kwamba labda hayawezekani. Nakwambia yanawezekana. Na silaha zetu zina nguvu hata kwa nguvu za ngome za nani? Za adui. Biblia inasema hivi, silaha yako ina nguvu, neno lako moja ukitamka litaleta matokeo na mabadiliko makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Sasa hiyo ni zaburi ya mtu aliyedhulumiwa, anamlilia Mungu haki itendeke.
Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaiparula nafsi yangu kama simba, akivunja vunja pasipokuwa wa kuponya.
Bwana
Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu,
anajitafakari kwamba wakati ninayaomba haya maombi, Bwana, kama mimi ndio nimekosea sawa, lakini kama mimi sijakosea, Bwana, sasa ninakuachia uende ukafanye mwenyewe. Come on.
amen, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimponye yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuatie, na ukinikamata na kuikamata nafsi yangu, naam, au kanyage uzima wangu na kulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu.
Jinuka juu ya jeuri ya watesi wangu.
Uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu, kusanyiko la mataifa na kulizunguka, na juu yake uketi utawale.
Ndio. Ndio.
Bwana atawaamua mataifa. Bwana unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu auokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea atauona upanga wake. Ameupinda uta wake na kuuweka tayari, naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo, amechimba shimo, amelichimba shimo chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia yeye, itamshukia utosini. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimbia jina la Bwana aliye juu.
Bwana amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama mimi nasafiri na kuja Urambo kuhubiri Injili, niko kwenye gari yangu nimeendesha, alafu nimekuwekea CD yangu inaniimbia wimbo mzuri, na wewe ni mchawi umenisubiri tu nitege ajali. Biblia hii inaniambia kwamba nitayaomba maombi hayo mwanzo wa safari yangu, alafu nitaingia kwenye chombo changu, nitaendesha pasipo hofu. Jehova inaniambia kwamba malaika watakuwa wakiniangalia, watanifuatia na watathibitisha. Yeyote aliyetega mtego ataingia mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Siku moja nimelala pale Kigoma, naamka asubuhi saa 12, kumbe mchawi ametuma njiwa mlangoni. Mama anajua, mama anajua, na watu waliokuwepo nyumbani mwangu. Njiwa saa 12. Ulishaiona njiwa eti inaruka mapema? Alafu yule njiwa amefanyaje? Amezidiwa. Mimi sijui alipigwa na kitu gani, anafanya hivi. Yaani ameparalyze. Njiwa aliparalyze mlangoni kwangu hapo. Alafu mimi nilitoka wala sikuona. Mimi natoka asubuhi na kwenda kanisani kwenye maombi. Sasa niko kule, mama ananipigia. Wakati unapita mlangoni umeona kitu gani? Mimi sijaona chochote. Mbona kuna njiwa? Mimi nimetoka nakuta kuna njiwa. Kweli nikatoka kanisani, acha kwanza nimshukuru Mungu. Sasa ameshalegea, amezidiwa sana. Yaani yuko hoi karibia kufa. Ndio basi subiri nimalize kumshukuru Mungu. Nikamshukuru Mungu, nikamaliza, nikarudi nyumbani. Kukuta yule njiwa amenisubiria asikate roho mpaka nije. Kufika kweli nikakuta njiwa amezidiwa na wamemvika vinini vishanga humu miguuni. Wanamvika vitu. Njiwa fulani hivi, aina fulani. Nikajiuliza, what is this? Nikasema kuna fara mmoja atakuwa alikuja amekutana nayo za uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Silaha zetu zina nini? Zina power. Ujue unapoingia katika vita unatumia maandiko gani? Kila andiko niliyokutajia hapa linaweza likafyatua mume kutoka kwa kahaba aliyechukuliwa likamrudisha ndani ya nyumba. Naongea na watu walioibiwa mume. Naongea na watu walioibiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Naongea na mtu aliyeibiwa mke. Naongea na watu walioibiwa vitu vyao. Naongea na watu walionyang'anywa mali yao. Wewe sio dhaifu kiasi hicho. Sema tu, tofauti yetu ni hii. Sisi hatutoki hadharani kujitangaza. Kama watu wa mataifa wanatoka hadharani wanatangaza, nataka aliyeiba kibodi arudishe namba siku tatu. We don't do that. Hatufanyi hivyo. Tunasema Bwana, wacha ijulikane kama wewe ni Jehova, wacha ieleweke kama wewe ni Mungu, wacha ijulikane. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Yule bosi aliyekusudia kukufukuza kazi atanywewa wewe kazi, alafu akanakuacha wewe unapata mshahara kwa jina la Yesu aliye hai. Atakuacha wewe unapata promotion kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu ukitumia kanuni ya Yoshua, kitabu hiki, maandiko haya yasitoke kinywani mwako. Utafika kipindi watu watakwambia, wewe mbona hushikiki, wewe mbona haurogeki, wewe mbona ni wa kipekee.
Nguzo, ngome, sitaaibika. Nikamatie toolbox ya Zaburi ya 35.
Neno la Mungu linasema, E Bwana, utete wanaoteta nami.
Bwana, hii ni zaburi ya kuomba msaada. Sasa wamefika kipindi wamekutwanga huko kitandani na jipu moja la kichawi umezidiwa. Sasa umesema kwamba hii sasa ni kata nikupike, sasa ninachukua kitu kikubwa hapa. Amen.
Amen.
Ndipo unajikunja mwanamke ama binti ama kijana ama mzee, uko kwenye magotini hapa, zaburi yote ulishaimeza. Nisikilize, huna muda wa kusoma, ila ilishahamishwa, iko kwa moyo.
Amen.
Huwezi ukazidiwa na watoto wanasema haya kwa moyo. Unajua zile haya kwa moyo tulifundishwa utotoni zilikuwa na maana kwamba kuna wakati utachukua toolbox yako, utaangalia kifaa gani, alafu utaitumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri jeuri ya Goliath, ya Daudi dhidi ya Goliath ilikuwa ni nini? Alikuwa na kwenye toolbox yake kulikuwa na vitu.
Pigana wanaopigana nami,
Pigana nao wanaopigana nami.
uishike ngao na kigao.
Shika ngao na kikao. Leo tuna bullet proof.
Amen.
Amen. Twende.
Usimame unisaidie,
Simama Bwana ukanisaidie.
utoe na mkuki wapinge.
Chukua mkuki wapige. Leo tumeenda mbali, hatuna mkuki tena, tuna mabomu ya kinuklia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Tumeadvance kwenye ulimwengu wa roho. Amen.
Amen.
Tunaweza tukasambaratisha. Haleluya. Hata kama tukipiga bomu letu Urusi linaweza likafika, kwa sababu sio mshale tena, kwa sababu sio mkuki tena, bali tuna mabomu ya kinuklia.
Amen.
Dunia nzima tunaweza kuiathiri. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Tanzania tulikuwa na kiburi wakati wa corona.
Amen.
Jemedari wa nchi akasema ya kwamba nataka wachungaji waingie magotini, nataka maaskofu waingie magotini, wazee wa kanisa waingie magotini, mashemasi waingie magotini, watoto wadogo waingie magotini.
Amen.
Tulipoingia magotini, corona akaanza kuimba, niacheni naungua, niacheni naungua, niacheni naungua.
Amen.
Tukamwambia ungua kwa jina la Yesu, tukamwambia ungua kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Corona akateketea, corona akafariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambia Bwana ni Mungu wa ajabu. Akisha ukijua neema inayobadilisha, alafu nikufundisha kukataa ubaya, Bwana anaweza kukujaza vitu vitakavyo kufanya upae, ushangaze, ung'ae mahali popote utakaposimama.
Amen.
Wewe uwe mtu wa kufanikiwa tu kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ninaisikia sauti ya pepo mmoja anasema, hey, wewe wadanganya, wewe, si ujitokeze uone. Mgonjwa akikulia kukujaa, wewe sema tu Bwana, wewe ndio wokovu wangu. Amen. Amen. Mwanandoa ukiona mume wako hakuelewi, mwambie Bwana, wewe ndio msaada wangu. Mwambie mimi ndio msaada wangu. Mchumba wako akikutangaza kwamba nitakuacha wewe, nimekuona unatembea vibaya baya na sokoni, mwambie Bwana, wewe ndio msaada wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yule msaada wako atatoka kwenye kiti chake cha enzi, ataenda kumuuliza, ulikuwa unamwambiaje mwanangu? Hapana, sio mimi, mimi sijasema. Hujasema? Mimi sijasema. Kwa hiyo kati.
Amen.
Inuka. Alafu utashangaa sana.
Prophesy, prophesy.
Watu wasioelewa mambo ya imani, unajua huwa hawaelewi, eh? Huwa hawaelewi, wanashangaa, si ndio? Lakini mimi nataka nikwambie, ninaona mtu mmoja yuko kwenye mstari benki, kwenye ATM, amejipanga kwenda kuchukua. Hapa zamani ulikuwa huna mpango wa kuchukua fedha kwenye ATM, lakini Bwana ananiambia kwamba neema imekujia kwa jina la Yesu. Na wewe siku moja utajipanga kutoa pesa. Nilikwambia sijaleta semina, nimeleta ujumbe.
Amen.
Nimeleta neno la Bwana.
Bwana.
Pokea neno la Bwana kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana. Amen.
Nikamlia hiyo kitu.
Neno la Mungu linasema waibishwe wafedheheshwe.
Waibishwe na wafedheheshwe.
Wanaoitafuta nafsi yangu warudishwe nyuma wafadhaishwe.
Ndio. Sasa wewe kama ni mjamzito unasema waibishwe na wafedheheshwe wanaotafuta mimba yangu, waibishwe na wafedheheshwe wanaotafuta mtoto wangu, waibishwe na wafedheheshwe wanaotafuta mtoto wangu, waibishwe na wafedheheshwe wanaotafuta mtoto wangu. Huyo aliyeandika alikuwa na tatizo linalohusiana na hayo.
Wewe la kwako halihusiani na hayo. Wewe unayajua, si ndio? Kama una kesi mahakamani, wewe anza kusema waaibishwe wanaoenda kutolea ushahidi wa uongo, waaibishwe wanaosimama kunenena mabaya, waaibishwe wote. Yakashatara. I release the blessing in the mighty glory. Tunakutamka baraka kwa jina la Yesu. Waaibishwe, wafedheheshwe.
Amen.
Akashatara maseke. Yama maseke sheterimo. Glory, glory na mais. Mpendwa, hiyo nguvu ipo.
Yes.
Hii sio story. Hii ni kweli. Hii ni kweli.
Amen.
Hii sio story.
Yes.
Hii ni kweli. Haikuwa rahisi mimi kusimama kwenye mji wa Kigoma. Wengi mnaujua ule mji.
Yes.
Wengi mnaujua ule mji.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Nikasema kama sikuzuiliwa Kigoma, mahali pengine kote wakasome.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi.
Amen.
Ninataka nikufundishe, utaoperate mahali popote, hakuna atakayekuzuia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii nchi ya Tanzania, kila mahali utakapokwenda, wacha nitakwenda huko, nitarudi huko. Bwana asifiwe sana. Nataka tu nikuhakikishia kwamba jua kulitumia neno. Nimalizie hiyo kitu. Nataka tu neno la Bwana linasema.
Neno la Mungu linasema wafadhaishwe wanaonizulia mabaya, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini.
Ehe. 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 Ehe.
Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu umpate kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu anguke ndani yake, na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Haleluya.
Sasa unajua hapo uko wapi? Inawezekana uko chumbani umepiga magoti, ama inawezekana uko shambani umetanda miguu hivi, alafu umeinua mikono yako hivi, unayataka hayo maneno.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama uko kwenye nyumba ya mchawi amekuzingua, umeshafanya hivi, unaachilia kitu kinaenda, achilia haraka kwake. Nani alikwambia kwamba kanisani eti hatuna silaha?
Yes.
Tuna silaha. Tunaweza kujilinda na tunaweza kushambulia.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Ni Bwana tu ametupa mioyo ya soft ya hekima ya rehema. Bwana asifiwe sana. Ninakuhakikishia huyu mtu aliyebeba hivi vitu madhabahuni, kama tukiamua Zaburi ya 35 linamchoma.
Yes.
Kwa sababu gani? Nataka nikufundishe principle. Maombi ya siku 3 mpaka siku 7. Wacha nikufundishe kitu hiki. Watu wanaoombea maji na yakatibu, sio kwamba ni maigizo, ni kweli. Maombi ya siku 3 bila kula kavu, nenda mpaka siku 7.
Yes. Yes.
Kamata maji yako yoyote, kamata mafuta yako yoyote, kamata nguo yako yoyote, kamata kitu chochote, utaona jinsi itakavyotokea.
Yes. Yes. Yes.
Ninakwambia vitu vipo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu mlikuwa mmeandikiwa kwenye mitaa mnakoishi. Eti kuna watu walikuwa wameshaanza kuchanga kwa ajili ya 40 yako. 40 haipo, wala 30 haipo, wala 60 haipo.
Yes. Amen. Amen.
Utaishi kwa jina la Yesu.
Yes.
Na mimi ninajua hata pale walipokuwa wamekusudia wakachimbe kaburi wakuzike, kuna jamaa amenunua kiwanja pale juzi, ameshamwaga mawe. Kwa hiyo kaburi lako halipo kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana gani? Nimeshakuhamisha kule Ebali, ninakupeleka Gerizimu, mahali pa kustawi, mahali pa kuishi, mahali pa kufanikiwa kwa jina la Yesu hai.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wote waliokuwa wamekuahidi mtaji ndio watakuita, watakupa.
Amen.
Baada ya ibada hii kuna watu mtapigiwa simu.
Yes. Yes.
Baada ya ibada hii kuna watu mtaitwa kazini.
I receive.
Baada ya ibada hii yakasataramazeke
I receive. I receive. I receive.
shapasakere moshete ikamabasakara moshete yamabasakasatara robosakarama.
Korabayandalabasata. Kona ikosata. Korabayandalabasata.
Mzee wangu, mwamini Mungu, njia zake ni za kweli. Mwamini tu Mungu. Usiwe na mashaka na huyu Mungu ninayemhubiri. Mwamini tu mzee Mungu, mzee wangu, ninakuhakikishia yale unayofikiri hayawezekani, ninakuhakikishia yatawezekana kwako.
Amen.
Sasa Musa akamwagiza, haleluya.
Yes.
Musa akamwagiza, haleluya. Yoshua akatekeleza yale maneno, kwa sababu Musa hakuwaingiza watu wale katika nchi ya ahadi. Alimwachia Yoshua, mwanafunzi wa Musa. Yoshua ndipo alipowaingiza. Yoshua alipoingiza wale watu, kazi ya kwanza kufanya, akaenda kufanya kama alivyoelekezwa na Musa. Amen. Nataka nikuonyeshe maneno anayozungumza Mungu huwa ni maneno yanatokea, huwa ni maneno yanathibitika.
Yes.
Maneno anayonena mtumishi wa Mungu huwa ni maneno yanatokea. Itatokea kwako kwa jina la Yesu. Yoshua anasema maneno haya. Twende.
Yoshua 8:29.
Ndio.
Neno la Mungu linasema.
30, 30, 30, 30 hadi 35.
Neno la Mungu linasema, ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli katika mlima wa Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru wana wa Israeli, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, madhabahu ya mawe yasiyochongwa, ambayo mtu hakutumia juu yake chombo cha chuma, nao wakatoa juu yake sadaka za kuteketeza kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani. Akaandika huko juu ya mawe hayo nakala ya Torati ya Musa aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli, na Israeli wote na wazee wao na makida yao na makadhi yao, wakasimama upande huu wa madhabahu na upande huu mbele ya makuhani na Walawi walioichukua sanduku la agano la Bwana. Huyo alikuwa mgeni pamoja na huyo mzaliwa, nusu ya mbele ya mlima wa Gerizimu na nusu ya mbele ya mlima wa Ebali, kama Musa mtumishi wa Bwana alivyomwamuru, ili wawabarikie watu wa Israeli kwanza. Na baadaye alisoma maneno yote ya Torati, baraka na laana katika kitabu cha Torati. Hapo hapakuwa na hata neno moja katika hayo aliyomwamuru Musa ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake na watoto na wageni waliokaa nao.
Good.
Amen.
Sasa Yoshua ameingia akafanya kama alivyoelekezwa.
Yes.
Kachukua nusu ya makabila 12 wakapanda katika mlima wa Gerizimu. Nusu ya makabila yale 12, maana makabila 6 yakapanda Ebali katika mlima ule. Alafu Walawi wakasimama kwenye bonde la Shekemu wakiwa wamelibeba sanduku la agano. Musa na Yoshua akaandika zile sheria zote kwenye mawe aliyoyatengeneza. Ikatengenezwa madhabahu. Nimesimama mahali hapa nitengeneze madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Alafu Yoshua akaanza kusoma laana na akasoma baraka.
Yes.
Katika sura ya Kutoka ya 27 yote inazungumza laana zilizosomwa na Yoshua siku ile, na watu waliambiwa kila akifika mwisho waseme amen, na wakawa wanaitikia walisema amen. Sura ya 28 ya Kumbukumbu la Torati, ngoma ikahamia katika mlima Gerizimu. Na hapa ndipo leo tunahamia mahali pale kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amen. Rekoraba.
Kwa hiyo tutayatazama sura ya Kutoka Kumbukumbu 28 1 mpaka 14 ni mambo ya baraka. 27 tumewachia wale wanataka kulaaniana. Sisi tunataka kubarikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kwa jina la Yesu. Nisomee sasa sura ya Kutoka 28 mstari wa 3. Kumbukumbu 28 mstari wa 3.
Kumbukumbu 28 mstari wa 3.
Biblia inasema, neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, utabarikiwa mjini,
ninaruhusu baraka za mjini.
utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wako wa tumbo lako.
No. Fuata maelekezo.
Okay.
Mstari wa 3 tu.
Amen.
Nisomee pale.
Neno la Mungu linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ndio. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Baraka hii inaitwa ni baraka inayokupata maeneo unapokaa.
Amen.
Kuna baraka zinaambatana na maeneo unapokaa.
Amen.
Kama unakaa kijijini, ziko baraka zitafuata zinazoambatana na maeneo yako.
Yes.
Kama unakaa mjini, utapata baraka ya mjini kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Nimesimama mahali katika madhabahu ya Shekinah, ninaomba kuachilia baraka ya mjini kwa jina la Yesu.
I receive.
Barikiwa kwa baraka ya Urambo, barikiwa kwa baraka ya Tanzania, barikiwa kwa baraka ya Afrika, barikiwa kwa baraka ya kijijini, barikiwa kwa baraka ya mjini.
Napokea. Napokea. Ninapokea. Napokea. Napokea.
Utabarikiwa ukiwa mjini, ubarikiwa mahali unapokaa, barikiwa baraka inaambatana mtaa unaokaa.
Napokea. Napokea. I receive.
Nimeachilia baraka kama mtumishi wa Mungu ikupate hapo ulipo, kwenye mtaa wako hapo ulipo.
Yes. Amen. Amen.
Bwana ana baraka kubwa, baraka ya maeneo nimeifungua kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Amen.
Kama ulikuwa umekaa mahali ambapo unaishi lakini hujapata mpenyo, leo nimeiruhusu hiyo baraka.
Yes. Amen.
Ardhi inaichukua mafanikio, ardhi ichukua mafanikio, ardhi ya Kigoma sikia, ardhi ya Urambo sikia, ardhi ya Tabora sikia, ardhi ya Tabora sikia, ardhi ya Urambo sikia.
I receive. I receive. Napokea. I receive. Napokea. Yes. Amen.
Watu wabarikiwe, wamama wabarikiwe, mabinti wabarikiwe, wabarikiwe wakiwa Tanzania, wabarikiwe wakiwa Afrika, wabarikiwe wakiwa hapa, kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Pokea. Pokea. Napokea. Napokea. Rebos. Reba Sata.
Ninaruhusu baraka yoyote inayofungamana na inayoambatana na eneo unalokaa. Mungu akiamka asubuhi na mapema huwa anaachilia pesa kwa kila mtu, anaachilia baraka, lakini baraka hii inakupata kulingana na eneo uliopo.
Yes.
Ukiwa Dar es Salaam utapata baraka za eneo uliopo.
Amen.
Ukiwa Arusha utapata baraka za eneo la Arusha. Ukiwa Kigoma utapata baraka za Kigoma. Haleluya.
Amen.
Mungu anafunguaje hizi baraka? Anaachiliaje hii pesa? Nataka nikufundishe. Mungu akiamka asubuhi tu anaanza kuachilia 10,000, anaachilia 5,000, anaachilia 1,000, anaachilia 2,000. Ni wale tu walio na chombo cha kupokelea pesa ndio wanaweza kupokea baraka hizo. Wale wasiokuwa na vyombo, manake wale wasiokuwa na miradi hawezi kupata hizo baraka. Wale walio na miradi ndicho chombo wanachopokea, ndicho chombo wanachopokea. Wewe chombo chako unapokea. Baba akupe mlima mbele, Bwana akupe miradi, Bwana akupe miradi inayokubariki na kustawi katika mji wa Urambo, katika mkoa wa Kigoma. Bwana akupe miradi inayoendelea katika mkoa wa Kigoma, katika Urambo. Usitegemee kama unauza chips sahani 3 kwa siku utalingana na mtu anayeuza sahani 200 za wali kwa siku. Baraka zako lazima ziwe tofauti. Ukubwa wa baraka utategemea wingi wa fedha, wingi wa mafanikio utategemea ukubwa wa chombo ulicho nacho. Kwa hiyo ndio maana mimi nimesimama mahali hapa nifungue baraka zinazopatikana hapa Urambo, zinazopatikana hapa Tabora, sikujie sikupata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka za mashambani.
Amen.
Pokea baraka za mifugo. Pokea baraka za Urambo. Pokea baraka za Tanzania. Pokea baraka za Urambo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Baraka hii tunaita ni baraka ya maongezeko. Baraka ya maongezeko.
Yes.
Naruhusu baraka ya maongezeko ya leo. Hii inaitwa ni baraka ya maongezeko. Unajua kuna watu mnasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hamjui ya kwamba jamaa alisimama kwenye mlima wa Gerizim akiwa anatamka, nami nimesimama kwenye madhabahu ya Shekinah hapa, ninatamka baraka ya maongezeko.
Amen. Amen.
Bwana akupe baraka ya maongezeko. Receive this, receive this, receive this, receive this, receive. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Takashakara masiki.
Niko sata.
Baba, ninawabariki watu wako kwa baraka ya maongezeko. Maongezeko ya watoto, maongezeko ya hekima, maongezeko ya neno la Mungu, maongezeko ya maisha ya kiroho, maongezeko ya kila maeneo. Chochote utakachokugusa kikaongezeke. Nimewahamisha kwenye mlima Ebali, wote niwapandishe katika mlima Gerizim. Kama ninavyonena na baraka hizi, kama mtumishi na nabii wako Bwana, ninawapandisha watu hawa. Baraka hizi zikupate, zikupate kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu.
Amen.
Asikudanganye mtu eti kwamba huwezi ukatanuka. Utatanuka.
Kwa haya maombi ninayoyaomba utapanuka. Mtaniambia mtakavyotanuka. Mtaniambia mtakavyoongezeka. Utaniambia familia yako itakavyoinuliwa. Utaniambia baraka yako itakavyoinuliwa. Fuata kanuni ninakufundisha.